Ntangure mu Kirundi. Mwarushe ndibaza. Hari iminota mikeyi gusa kuko amajambo yose arahuye n'ivyo nza gusoma ngaha. Antoinette yaririmbye ururirimbo rw'129 ugasanga birahuye. Hari n'abandi bo nta haja rero kuvuga menshi, kuvuga menshi siku. Habaye umuntu umwe yabyaye abakobwa babiri, hanyuma barakura. Hanyuma nyamugabo yari afise inka nyinshi, hanyuma acaraba ati igihe cyo gupfa, ati uragishika ntarazigabura za nka. Hanyuma za nka arazigaburamo habiri, hanyuma azigabuyemo habiri,
Bwana Yesu asifiwe. Ameanza kusema kwamba kulikuwa tajiri. Tajiri alikuwa mfugaji wa ng'ombe nyingi. Alipokuwa karibu ya kufa, akaanza kujifikiri juu ya watoto wake wa kike wawili.
hanyuma arazigabura, umwe aratwara inka, uwundi atwara izindi.
Akawagawia wale watoto wake, wa mmoja sehemu, mwingine sehemu.
Ariko icyo gihe bari bakiri bose bakobwa babiri.
Hii wakati huo walikuwa bado wote wawili pamoja.
Hanyuma haragera igihe umwe arapfa.
Ikafika mtoto mmoja akafariki.
Amaze gupfa
Alipofariki
hasigara umwe.
akabaki binti mmoja.
Hanyuma acafata umwe asigaye, acafata za nka zose za wundi yapfa zose azishyira hamwe.
Basi yule aliyebaki akakusanya wale mifugo wote ng'ombe akawaweka pamoja.
Hanyuma hageze umunsi umwe ariko araragira nyamwigeme,
Ikafika siku yule binti akichunga ng'ombe zake
hanyuma azitwara ku mashoka.
akabeba mahali pa kunywa maji.
Hanyuma za nka zimwe zamwe ari akiriho umwe aragira
Wale ng'ombe upande wa yule ambao binti angali hai,
ziranywa amazi,
wale ng'ombe wa yule ambaye angali hai wakanywa maji.
ariko za zindi za wa wundi yapfa
Basi kundi la yule ambaye alifariki wakakataa kunywa maji.
ziranga kunywa amazi. Wa wundi ariko araragira araziraba abona za wa wundi yapfa zanze kunywa amazi, ariko za wundi ariho ziriko ziranywa amazi.
Mchungaji ambaye ni yule dada mmoja aliyebaki akaona ng'ombe wamejigawa. Ng'ombe wa yule dada aliyekufa wamegoma, hawataki kunywa maji, ila ng'ombe wake wamekunywa maji.
Aribaza ibi bintu ni biki,
Mchungaji akajifikiri haya mambo ni mambo gani?
atangura kuririmba.
Akaanza kuimba.
Atanguye kuririmba, hanyuma araririmba, hanyuma nyamwigeme umwe yapfa,
Alipoanza kuimba, baadaye akaimba. Binti yule aliyefariki.
kumbe yaciye agenda kuri rya riba.
Kumbe yule binti alipokufa, roho yake imeenda kuishi pale kwenye ziwa lile.
Akaririmbo niko ndakibagiye, ariko
Kawimbo hapo nimekasahau, lakini
reka tugeze ngaho.
tuachie hapo.
Uwanse kunywa amazi niyanke, uyanywe nanwe.
Anayekunywa maji anywe, na yule asiyetaka kunywa maji aache.
Haleluya. Leo nitazungumzia habari za vijana watatu
Uno munsi ngomba kuvuga ku majambo y'abasore batatu.
lakini tunajua wote tunalijua hili somo.
Kenshi ikicigwa turakizi twese.
Hili somo ni juu ya talanta.
Ikicigwa ni kubwitarana amafaranga.
Kila mtu, somo ni moja, lakini kila mtu ana tafsiri yake.
Inyigisho Amajambo namwe ariko benshi bakunda kuyasobanura gutandukanye.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo
Kubw'ivyo
kila mtu alichonacho alichowekeza.
umwe wese ico yabikije.
Haleluya.
Amen.
Nitaenda polepole lakini nitaenda kwa haraka haraka.
Ndito ndagenda mu ncamake ariko ndihuta.
Na vijana hawa watatu
Ubwo abo bahungu batatu
waliwekeza
barazigamije,
na tajiri mmoja.
barabikijwe n'umutunzi umwe.
Sijui kama tusome kidogo. Mathayo 25:14 hadi 30.
Matayo igice ca 25
14 hadi 30.
umurongo wa 14 kugeza kuri 30.
Maana ni mfano wa mtu atakaye safiri, alimwita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida ya talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwingine 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea talanta 1 alikwenda kufukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watu watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliwekeza kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nimetambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Bali nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, nayo iliyo ni yako. Bwana wake akamjibu na akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna usipopanda na kusanya usipotawanya. Basi ilinipasa kuiweka fedha yangu kwa wanao riba, wanaotoa riba, nami nikija na ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye na talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndipo kutakuwapo kilio na kusaga meno. Amen. Kwanza tutofautishe talanta maana yake ni nini.
Tumaze dusobanure itaranta icarico.
Kuna wengine ukisoma hapa hujui talanta ni moja ni kiasi gani.
Hariho ushobora gusoma ntumenye ngo itaranta imwe ngo ingana n'amahera angana gute.
Kawaida talanta moja ni sawasawa na kama tuseme shilingi 5,000.
Itaranta imwe Twogereranya yuko yoba ivunjwa ni ishiringi 5000.
Kwa hiyo yule huyu ambaye alipokea talanta 5 sawa sawa na 25,000 alizopokea.
Uwa mbere yabikijwe amafaranga angana n'itaranto zitanu nk'ibihumbi 25 by'amashiringi.
Hapa tunasema kwamba ni kwa pesa,
Mu buryo bw'amafaranga.
lakini kwa njia nyingine
Mu rundi ruhande
tunasema sio pesa tena,
turashobora kuvuga yuko atari amahera,
ni kile ulichowekewa na Mungu.
ni ikintu cyose wabikijwe n'Imana.
Hapa kuna watu ambao wanaweza kuimba vizuri
Hariho abantu bafise ingabire yo kuririmba neza,
na sisi huku hatujui kuimba.
twebwe tutabizi.
Kuna mtunzi wa nyimbo
Hariho abahimba indirimbo,
na wengine hawatungi nyimbo.
abandi ntibabizi.
Hizo ni talanta.
Izo zose ni itaranto.
Kuna walimu
Hariho abarimu
wanaojua Biblia sana zaidi
bazi kuririmba neza cyane,
kuhubiri, na wengine wanajua kidogo.
gusigura, abandi bazi buke buke.
Kuna wengine wanafanya biashara,
Hariho abadandaza,
ukimpa pesa kidogo
umuhaye amafaranga makenya
huwa anakuwa na mapesa mengi sana.
agiye kudandaza akunguka ibihera byinshi.
Kuna wengine ukimpa pesa nyingi
Uwundi ushobora kumuha ibifaranga byinshi,
zote ulizompa zikaisha.
ibyo wamuhaye byose bikamuhererako.
Haleluya.
Haleluya.
Tuseme hapa kuna wengine Mungu aliwekeza
Hano turashobora kuvuga abantu Imana yo yabikije.
jinsi walivyotoka hapa kuhubiri neno la Mungu kutokea karama.
Bamwe nk'ubu bahejeje kutubwira ijambo ry'Imana mu buryo bw'ingabire,
Wengine walituambia neno la Mungu kwa kuimba nyimbo za hapa.
abandi bakatubwira ijambo ry'Imana mu kuririmba.
Hizo ni talenta.
Izo zose tuzigereranya n'itaranta.
Kile ambacho mtu anaweza kusema wiki unafanikiwa, hiyo ni talenta.
Icyo cyose ushobora kuba Imana yaraguhaye itaranta.
Lakini sasa leo, kwa sababu leo tumehubiri, tumesikia neno hili la Mungu,
Kuko uno munsi twamaze kumva ijambo ry'Imana,
tumesikia vijana hawa watatu waliwekezwa.
aba bantu batatu babikijwe ubutunzi.
Sasa je, wewe uliwekezwa nini?
None wewe mu ruhande rwawe wabikijwe iki?
Kama wewe ni mwimbaji,
Nimba wabikijwe uburirimbyi, nimba wabikijwe ubuvugabutumwa,
kama wewe ni mhubiri, je, unatekeleza?
mbega urashica ico wabikijwe?
Haleluya.
Haleluya.
Au kama wewe ni mfanyabiashara,
Nimba wewe uri umudandaza,
je, una faida?
mbega urunguka?
Haleluya.
Haleluya.
Kama una faida ni heri juu yako.
Uri umuhigwe nimba ukora ukaronka inyungu.
Kama hujafaidika basi unatakiwa ufaidike zaidi.
Nimba ibyo ukora ata nyungu biguha, wari ukwiye kuraba ingene ushobora kuronka inyungu irenze.
Hawa vijana wawili waliopata faida
Aba muri aba bahungu harimo babiri badandaje baronka inyungu,
si kwa sababu walikuwa na pesa nyingi, aliwapatia pesa nyingi.
ariko si uko ngo bosi yari yabahaye amafaranga menshi.
Hapana.
Oya,
Hawa waliopatiwa pesa nyingi,
aba bahawe amahera menshi
kuna wengine wanaweza kwenda wala hawapati faida,
hariho abashobora guhabwa amahera menshi ntibaronke inyungu,
lakini yule aliyepata kiasi kidogo akapata faida.
ariko umuntu yahabwa bikenya akaronka inyungu.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini kwa sababu
Ariko kubera
hapa waliopata faida ni wengi,
abaronse inyungu ni benshi,
hii ni faida,
ni inyungu.
kwa sababu bora wawe wachache kuliko walio wengi.
Hopfuma haba benshi kuliko bakenya.
Kwa mfano sisi hapa wote
Nk'uku twebwe twese turi hano,
sasa, Mungu akaja
Imana ikaza,
akaanza kuhesabu.
Imana igatangura guharura.
Hapa tuko 89.
Turi hano turi twese 89,
Sasa wakawa watu 15.
hanyuma hagaca haboneka abantu 15.
Sasa hii ni faida ni hasara?
Mbega yoba ari inyungu canke bwoba ari ubuhombe?
Ni hasara.
Ni ubuhombe.
Sasa kwa kuwa ni hasara,
Kuko ari ubuhombe,
inatakiwa tufanye bidii
tugire umwete kugira ngo
ili tukusanye kile ambacho Mungu alichotuwekeza.
twegeranye ibyo Imana yatubikije.
Kama umepata faida,
Nimba wungutse,
je, uliwekeza wapi?
mbega wabikije he?
Kuna wengine wanazo pesa
Hariho abafise amafaranga,
na benki zimejaa,
amabenki yuzuye amafaranga,
lakini msaada hawatoi.
ariko bakananirwa no gukoresha ubutunzi bwabo mu gufasha.
Ukisema katika vipaji hivi vya neema ya utakaso,
Tuvuze mu ngabire z'ukwezwa,
lazima tuwe makini, tuwe makini kabisa.
tugabe by'ukuri.
Siku moja niliota ndoto,
Umunsi umwe nabonye inzozi,
nikaona mwanamke anapita nyumbani kwangu,
mbona umuntu w'umukenyezi aciye ku mbuga iwanje afise umwana.
alikuwa na mtoto. Yule mtoto akafika kwenye mlango wa nyumba
Uwo mwana yegera ku muryango w'inzu arahagarara.
akasimama. Alafu nikasema huyu mtu anaenda hospitali,
Ndavuga ati uyu muntu yoba agiye ku bitaro,
ngoja tumufuate.
tumukurikire.
Na ndoto ikaishia hapo hapo.
Iyo ndoto icihereraho.
Baada ya kuuliza mtu mwingine
Hanyuma ndarondera umuntu ndamubaza insobanuro,
akasema nataka umuombee.
arambwira ngo sengera uwo muntu.
Haleluya.
Amen.
Muombee.
Sengera uwo muntu wabonye mu nzozi.
Akasema jameni.
Ndibaza,
Akasema hii bado sasa kanisa bado ni shida.
ndavuga ati hari ingorane mu ishengero.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa kwa kuwa tumesikia maneno haya,
Kuko tumaze kumva aya majambo,
huyu kijana aliyepokea talanta moja
hariho umusore yaronse itaranta imwe.
sio kwa sababu hakufanya biashara.
Si uko atadandaje,
Yawezekana aliona mtaji ni mdogo,
birashoboka yaharuye abona umutahe yaronse ni muke,
akasema sasa kama nitafanya biashara na sipati faida hapa,
ariyumvira ati none ninadandaza hanyuma sinunguke,
na hizi pesa zote zikaisha,
hanyuma n'uyu mutahe ukanyongerako,
itakuwaje?
bizogenda gute?
Tafungwa.
Bazomboha.
Haleluya. Tuwe makini ndani ya kanisa,
Tugabe iyo turi mu ishengero,
tuwe na imani na upendo,
tugire ukwizera hamwe n'urukundo,
tutoe dukuduku, yani hasira au
tukure utubazobazo tw'amashavu.
haleluya. Sitaendelea,
Singomba kubandanya cyane,
nimemaliza.
ndahejeje.
Na Bwana Mungu asifiwe sana.
Imana ihabwe icubahiro cyane.